Masuala ya nishati katika sekta za SADC ni masuala muhimu sana. Tunafahamu majukumu makubwa ya SADC ni kuimarisha ushirikiano wa miundombinu hasa katika sekta zinazochochea uchumi wa viwanda. Sasa kati ya baadhi ya mambo ambayo tunashirikiana katika nchi za SADC kwa upande wa nishati, yako mambo manne makubwa. Jambo la kwanza ni kujihakikishia kama nchi uwepo wa umeme wa kutosha. Kwa hiyo kwa maana kuzalisha umeme wa kutosha, lakini unaoweza kuletea maendeleo na kujenga uchumi wa viwanda. Lakini la pili, kujihakikishia umeme unaotabirika wa uhakika na ambao baadaye unaweza kuwa na gharama nafuu. Hayo ndio malengo makubwa ya SADC kwenye kushirikiana masuala ya nishati. Kuna kitu kinaitwa SADC Power Pool. SADC Power Pool ni makubaliano ya nchi za SADC katika kukuza uzalishaji, kujenga miundombinu kwa maana ya network inayounganisha kati ya nchi moja na nchi nyingine za SADC. Lakini jambo la tatu ni usambazaji wa umeme. Kwa napenda kuchukua nafasi hii kipekee kabisa kwamba kama nchi kwa upande wetu tumeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha tunapata nishati ya kutosha, na tunavyo vyanzo vingi vya kuzalisha umeme wa kutosha, na katika malengo ambayo tumejiwekea kiSADC, ambapo kama amevyosema mwenyekiti kwamba tunapokuwa na majukumu ya pamoja, lakini kila nchi ina jukumu la kuweka jukumu linaloweza kutosheleza majukumu ya kiSADC. Kwa upande wa Tanzania tumejiwekea majukumu ya kuzalisha umeme usiopungua megawatt 10,000 mwaka 2025. Na huu ndio mpango mkakati ambao tumeuingiza kwenye SADC Power Pool. Tunazalisha umeme kutumia gesi asilia, ambapo sasa tuna takriban megawatt 884 za gesi. Lakini njia kubwa ni kuvumbua gesi ya kutosha. Na kwa hivyo tuna gesi ya kutosha takriban futi za ujazo trilioni 57.54. Kati ya hizo trilioni 8.8 zitatumika kuzalisha umeme. Hili ni jambo la msingi sana kulisema kwenye mkutano mahususi kama huu. Kwa hiyo tunacho chanzo mahususi kingine cha kuzalisha umeme ambao tunaweza tukauza ndani ya SADC inayotokana na rasilimali ya gesi asilia. Lakini pili, kuna chanzo cha maji. Katika utafiti uliokwisha fanywa hapa nchini kwenye vyanzo vya maji, tunavyo vyanzo viwili vikubwa vya maji. Cha kwanza, chanzo kikubwa cha kuzalisha umeme wa maji, ambapo kwa tafiti ambazo zishafanywa kwa miaka mitano iliyopita tunaweza tukazalisha mpaka megawatt 4700. Na kwa kuanza na miradi mikubwa, tumeanza na mradi mkubwa ambao hivi karibuni sote tunaofahamu uliokuwa unajulikana unatokana na maporomoko ya mto Rufiji, megawatt 2115, ambao kwa sasa hivi almaarufu unaitwa mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project, almaarufu Rufiji. Huko nyuma ulikuwa unajulikana kama Seagrass. Huu mradi ni mkubwa sana. Mradi huu ni mkubwa kihistoria katika nchi yetu, ni wa kwanza kwa kuwa na umeme mwingi. Lakini vile vile kwa nchi za Afrika Mashariki ni wa kwanza kwa kuwa na bwawa kubwa la kuzalisha umeme. Na kwa Afrika nzima ni wa nne, Afrika nzima. Na katika dunia ni kati ya mabwawa makubwa 70 duniani yanayozalisha umeme mwingi. Kwa mara ya kwanza katika nchi za SADC, kwa upande wa nchi yetu tumeingia katika historia ya kuwa na mabwawa makubwa ya kuzalisha umeme. Kwa nini nimeanza na mradi huu? Nimeanza na mradi huu kwa sababu unatupelekea kutosheleza mambo manne makubwa kwenye nishati. Jambo la kwanza ni kupata umeme wa kutosha, jambo la pili unaotabirika, jambo la tatu uhakika, na jambo la nne wenye gharama nafuu. Sasa ili tuwe na umeme wenye gharama nafuu, lazima tuwe na chanzo cha kuzalisha umeme chenye gharama nafuu, ambapo ni miradi ya maji. Lakini sehemu ya pili katika vyanzo vya maji ni ile miradi midogo midogo ya maji, mini hydropower project, ambayo nayo inaweza kutuzalishia megawatt si chini ya 1000 kwa ujumla wake. Sasa ajenda hapa muhimu ni kuzalisha umeme wa kutosha unaotabirika, wa gharama nafuu na wa uhakika. Na kwa sababu ajenda hapa ni akina mama pamoja na mambo mengine, unapokuwa na umeme wa kutosha wa gharama nafuu, una uwezo wa kusambaza sehemu nyingi kwa gharama nafuu. Sasa sisi kama nchi mojawapo ya SADC, mikakati mbali na kuzalisha umeme wa kutosha ni kujenga miundombinu ya kusafirisha. Hivi sasa katika nchi yetu tunajenga miundombinu ya kusafirisha umeme katika kona zote nne. Kona ya kwanza ni kusafirisha umeme kutoka Dar es Salaam kupeleka kaskazini, ambao unapita Segera, Tanga mpaka Namanga. Kona ya pili ni kutoa Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Kigoma hadi Nyakanazi. Na unaopita Kigoma maana yake kupita Singida mpaka unakwenda tena Namanga. Lakini katika maeneo tunashirikiana, tunayo miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni ule mradi wa kusafirisha umeme wa kilovolt 400 wa kusafirisha umeme kutoka Iringa kupita Mbeya, ambao unaweza ukaenda mpaka Malawi na hatimaye Zambia. Ujenzi wa mradi huu umeshaanza katika matayarisho ya hatua za juu kabisa, na tayari tumeshapata fedha kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kujenga mradi huo. Huo ni mradi mkubwa sana wa ushirikiano kati ya Tanzania na nchi zenzake za SADC, ambapo makubaliano pamoja na mambo mengine ni kuuziana umeme kulingana na mahitaji. Mradi wa pili unaotekelezwa kwenye SADC kwenye masuala ya nishati ni ule mradi wa kusafirisha umeme unaitwa ZTK, maana yake Zambia, Tanzania, Kenya. Huu mradi umeshaanza, unasafirisha umeme wa kilovolt 400 kutoka Singida mpaka Zambia kwa upande wa kusini, na kwa upande wa kaskazini kutoka Singida kupita Namanga, Arusha hadi Kenya. Hiyo ni miradi muhimu miwili katika network ya nchi za SADC za kusafirisha umeme. Na hadi sasa katika nchi yetu zaidi ya 60% ya vijiji vimeshaunganishwa na nishati ya umeme. Kati ya vijiji 12,268, vijiji 7,428 vimeunganishwa na umeme. Kwa hiyo ni matarajio yetu mwaka 2021 Juni vijiji vyote nchini vitakuwa vimeshafikiwa na umeme, na hivyo kuokoa afya za kina mama wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu Tanzania na nchi zinazozunguka, lakini hasa SADC katika kuimarisha matumizi ya nishati vijijini. Hilo ni jambo muhimu. Tanzania tuna gesi ya kutosha, hatujagundua mafuta, jitihada zinaendelea. Inshallah si muda mrefu, kwa sababu tafiti zinaendelea, huenda nasi tukagundua mafuta. Lakini kwa gesi tulionayo tumetenga trilioni 1.2 itatumika kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo, lakini trilioni 2.1 itatumika kwa ajili ya kusambaza gesi majumbani kwa ajili ya matumizi ya kupikia na matumizi ya nyumbani. Tumeanza kusambaza gesi Dar es Salaam, gesi Lindi na Mtwara, lakini baadaye tunataka kwenda kwenye mikoa yote Tanzania bara. Na kwa kuwa matumizi ya gesi ni nafuu kuliko mkaa na kuni, ni matumaini yetu wananchi wengi watatumia gesi. Kwa sasa hivi wananchi wa Dar es Salaam wameshaanza kutumia, takriban kaya 500 zimeshaanza kutumia gesi. Lakini kwa sababu tuna mitandao minne kwa Dar es Salaam, tumeshajenga bomba la kusambaza gesi kutoka Ubungo Maziwa kwenda Keko, ambayo itapeleka gesi mpaka Kigamboni. Tumejenga bomba la pili la kutoka Ubungo Maziwa hapo hapo kuelekea Mikocheni, linakwenda upande wa kaskazini mwa Dar es Salaam, Mikocheni, Mbezi Beach, kuendelea mpaka huko. Bomba la tatu la kusafirisha gesi pia linatoka Ubungo Maziwa pale pale kuelekea Tegeta, kupita Survey, Makongo juu mpaka Tegeta, kwenda mpaka Bagamoyo, mpaka EPZ. Na bomba la nne linatoka hapo Ubungo Maziwa kuelekea Gongo la Mboto mpaka Pugu, hilo litachana mpaka Morogoro. Sasa hii ni miradi kabambe ambazo nchi za SADC tunapenda sana tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaimarisha, ili kusudi hasa kuimarisha afya za akina mama na watoto, lakini pia kukabiliana na uharibifu wa mazingira na kadhalika, kujenga uchumi wa viwanda. Kwamba Tanzania kama nchi mojawapo ya nchi 16 za maendeleo kusini mwa Afrika, yani SADC, tunayo miradi mahususi sana ya ushirikiano ambao tutatumia nafasi hii, uwepo wa mkutano huu, kuhakikisha kwamba tunaimarisha mahusiano ya kisekta katika masuala ya nishati ili kufikia malengo tuliyojiwekea kupitia SADC Power Pool.